Tumerudi online Madoa TV kama nilivyokuambia, kama nilivyokuelezea hapo mwanzo kwamba this day today time hii ninavyoongea hapa tuna uchaguzi. Kama ulivyokuwa unaona kampeni ilivyokuwa zinazidi kuendelea, watu walikuwa wanapiga kampeni, watu walikuwa wanajinadi, walikuwa wanatoa sera zao, wanatumwagia sera zao, watafanya nini watakapoingia uongozini. Sasa this time kama nilivyokuambia kwamba Jumapili muda kama huu ndio muda wenyewe utakapoenda kuchagua viongozi wenyewe. Sasa hapa nilipo kama unavyoona nipo kwenye viwanja vya uchaguzi, viwanja ambavyo tunaenda kuendesha uchaguzi soon. And kama unavyoona raia wanazidi kuja, wanaanza kumiminika. So soon kwenye huu uwanja hapa tutakuwa pamefurika, na sisi Madoa TV tuko online, tutakuwa tunaendelea kuletea habari zinazoendelea hapa chuo cha Mkatoke. And as we know kwamba bwana, jambo la kumpata rais sio jambo jepesi. So kuna utaratibu maalum uliowekwa hapa kama unavyoweza kuona, kuna ubao pale umeandikwa nafasi za wagombea, umeandikwa takwimu za wanachuo, jumla ya wanachuo, kila kitu kimeorodheshwa pale kwamba kuna utaratibu mzima. Hii inaonyesha kwamba kuna utaratibu mzima ambao utakuwa unafuatwa pale, the way watakavyokuwa wanahesabu kura. Ukiona pale meza kuu tayari unamuona pale kuna mwadili wa kike, madamu wetu mpendwa anaitwa Madam Suzi, yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuja kuhesabu kura. Lakini pia tunaye mwadili wa kiume ambaye unamwona pale amesimama anangojea wanagombea waje, na pia anasimama anasubiria watu ambao wanakuja kupiga kura. E bwana, mimi nikusii tu wewe mtazamaji wa Madoa TV, usisahau kusubscribe, tufuatilie, lakini pia subscribe, like, ushare, utie comment yako hapo. Nini kitajiri, nani ataibuka winner? Naona kule wagombea wanazidi kuja, wanaogombea nafasi za urais, lakini pia naona wanakuja wanatabasamu kabisa. Naona pia wapiga kura wengi wanakuja katika eneo hili. Bwana, kwa kweli mimi nikwambie ni kitu ambacho ni kigumu sana kumpata rais. So what I need, utaratibu mzima utakuwa unaendelea kufuatwa. Na kama unavyoweza kumsikia mwadili anaweza kutoa maelekezo, ni watu wanachuo kwamba wanajipanga kulingana na madarasa yao. So what I need from you ni kusubscribe and kulike, kutufuatilia. Tuendelee kusikia, tuendelee kufuatilia watu watakavyojipanga and tutakapokuwa tunapiga kura, tutaendelea Madoa TV pamoja sana. Tuenzetu.
Sauti ya kwanza Interview wagombea wako Christian amekaa mbele bana, tu tunawaona.
Aliyevaa nini nyekundu?
Subiri kwanza ongezeke kwa dizo. Subiri kwanza ongezeke.
Baba,
Atulia.
Alafu nyie mimi nawashangaa. Watu wazima mmetuweka mbele kama watoto, afu wadogo mmeweka nyuma. Mna mambo ya ajabu. Yaani mna mambo ya ajabu.
Poa. Kwa muktadha gani hapa? Eti.
Anzia kwangu kwanza, PC unanipiga picha kwingi. Kwanza mimi nilivyokaa. Nishuti kwanza mimi. Alafu ndo Ompoyo.
Huu mstari wenyewe. Nyinyi mna darasa lenu hapo?
Oya. Wewe weka tu hapo.
Ndora TV.
Na nisipoonekana lazima niupate.
Unaona yani mstari unaona wachelewaji na
Sawa au sio? Haya, naomba nimsaidie mheshimiwa mwenyekiti kwamba hatua inayofuata sasa ni wagombea upande wa makamu wa mwenyekiti au makamu wa rais wa serikali ya wanachuo kuja mbele kujinadi kwa dakika 3, na kutakuwepo maswali mawili kutoka mwaka wa pili, swali moja kwa upande wa wanawake, swali moja kwa upande wa wanaume, hivyo hivyo kwa mwaka wa ngapi? Wa kwanza. Nitumie fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kumkaribisha kwa mujibu wa alfabeti mtu anayeitwa Elvira B. Paul. Sasa.
Habari za Elvira Deusdedith Paul, ni mwanachuo wa chuo cha walimu Katoke. Ninagombea makamu mwenyekiti na ninasoma JA2A. Nimekuja hapa kujinadi na pia kuwaomba kula kwa wanachuo wenzangu ili niweze kuwaongoza katika serikali yenu hii ya wanachuo. Kitu cha kwanza ambacho nasema au nilisema tangia jana ni kwamba nitahakikisha kuwa ushirikiano kati ya wanachuo na wanachuo. Pia nitahakikisha ushirikiano kati ya wanachuo na wakufunzi. Pia haki na wajibu utatendewa. Nasikia. Pia kwa vitu vingine ambavyo vinakosa, kwa mfano unajua tuna uhaba wa maji na mambo mengine ambayo nilisema au jana na ninarudia kusema, nasikia kuwa nitahakikisha namuhimiza mwalimu wa ukarabati au nawahimiza watu wa ukarabati ili maji yasiwe yanatukosa. Asante. Pia naombeni kula.
Kwa makamu wetu anagombea nafasi hii.
Mheshimiwa makamu ambaye unagombea nafasi, mimi na swali moja tu. Mimi na swali moja tu kwako. Ni wewe tokeo umefika hapa na una takribani miezi mingapi? Takribani miezi 6 kama sijakosea. Na uongozi uliokuwepo nadhani umekuongoza, si ndio hivyo? Je, ni mapungufu gani uliyoona kwenye uongozi uliopita na ni mikakati gani unaweka ili mapungufu yaliyoonekana yasionekane?
Kati ya uongozi uliotoka ni haki ilikuwa haitendeki. Kitu haki ilikuwa hakifanyaje, hakitendeki. Kwa mimi ninaenda ukinichagua kuwa nani? Kiongozi. Ukinichagua kuwa kiongozi nitahakikisha haki inafuata. Unaweza kukuta ulikuwa unakuta mtu anaenda kuna eneo asubuhi anawahi kutoka, ila sasa kiongozi akija anasema hivi hujaenda kuna eneo, anamwandika jina. Nasikia hiyo haifai. Ila unakuta mtu ameenda kuna eneo siku hiyo hiyo, siku moja, ila ndo anamwandika kati siku zote alikuwa afiki. Ila mimi naenda kutenda haki na nitahakikisha haki inafuata. Asante.
Ndugu Elvira, umesema kwamba utatenda haki. Amesema kwamba atatenda haki kwa sababu ya nini? Sisi wale viongozi ambao wamepita walikuwa hawana haki. Je, subiri nimuulize kitu. Je, kwa hawa raia sometime wanakuboa kweli, yani wanakuboa, unalia, unafanya. Je, utafanyaje hapo?
Moja, kujiheshimu na kuheshimiwa. Ukijiheshimu wananchi watakuheshimu, usipojiheshimu wananchi hawatakuheshimu.
Ilikuwa hivi kwa sababu swala la maji sawa ni swala kubwa. Ukilizungumzia hata sasa hivi hapa ndugu zangu hapa anaumia, lakini mimi sipendi iwe hivyo. Umeona?
Ukiangalia pale mashine imezingua kweli, imeharibika. Alafu unasema kwamba utashirikiana na walimu kwamba hiyo mashine maji yaweze kupatikana. Kwani walimu walishindwa kutoa ushirikiano mara ya kwanza? Wametoa. Umeona? Sasa hapo inatudhihirishia kwamba unaweza ukasema sawa utatoa ushirikiano, lakini fundi amechukua chombo anaenda kukitengeneza labda hata siku 3 4. Je, hao watu utawasaidiaje? Yaani jukumu bado liko pale pale. Sema tumwombe Mungu kitu kile kiweze kutengenezwa kivimbe.
Ukiwa unasema baba naomba kiatu, baba naomba kiatu kila siku, lazima atakipata na atahakikisha unapata hicho kiatu.
Makamu mwingine si mwingine ni Bibi Nasra A Singano. Karibu mbele.
Mambo zenu wazima kabisa kabisa, mmeshiba? Kwa majina naitwa Nasra Abasi Singano, nasoma JA2B msingi. Nafasi yangu ni makamu mwenyekiti. Nimekuja hapa kujinadi ili kuomba kura kwenu nikiwa kama makamu, na mambo kama matatu hivi kuwazungumza na nyinyi. Kwanza, cha kwanza, mimi kama mimi nitaweza kuipa nafasi na Kaza Mwendo ili kuibua vipaji mbalimbali. Yaani tutakuwa tunafanya kila siku ya Jumamosi na Kaza Mwendo ili kuibua vipaji mbalimbali wenye vipaji vyao. Cha pili, kuboresha taaluma. Kama mnavyojua hapa chuoni kwetu jamani, distinction kupata ngumu sana sana msingi. Kwa hiyo tutafanya kila kitu, ni hatua zote tutazihakikisha ili tuweze kupata distinction. Cha tatu, kuboresha dispensary pale. Kwanza kwenye vipimo, si unajua vipimo sasa hivi sio sahihi pale, umeelewa? Alafu kingine dawa, mtu anaweza kaumwa ugonjwa huu anapewa hichi, anapewa hii, anapewa hichi, kwa hivyo yani. Alafu kingine kuhusu baloni, kuzingatiwa kwa muda wa chakula. Kama jana si mmeona mpaka mchuzi uliganda sasa. Ugali ulikuwa ueleweki, ulipoa seti. Kwa nikiwa makamu wa rais, yani muda utazingatiwa effectively yani. Maisha nne ya nyongeza, mimi sina mengi, naomba tu kura zenu. Ni maswali.
Kaza sauti.
Sawa. Sawa. Mimi swali langu mlenga moja kwa moja mgombea nafasi ya makamu, umesema kuwa msingi au msingi kuna yani ule ufaulu ni wa chini. Sasa ni mkakati gani ambao utaufanya ili elimu msingi aweze kupata ufaulu daraja la kwanza? Sawa.
Swali langu ni hilo tu, mkakati ambao utaufanya.
Hapa chuoni kwetu jamani, mipango na kazi imezidi seti. Kwa hiyo tutapunguza baadhi, afu ile mida ya saa 9 mpaka saa 10 na ile muda kutoka kula ile kutoka kula tutakuwa na remedials. Kwa hiyo kunakuwa na watu wanajisomea. Afu kingine cha pili vitabu. Tutaongezea vitabu mtasoma jamani.
Hatua inayofuata, kila mtu akae katika darasa lake. Umeona? Alafu baada ya hapo mtahesabiwa, sawa? Na hakuna mtu ambaye ataruhusiwa kuingia baada ya hapo. Kwa hiyo kila mtu akae kwenye darasa lake. Hesabu. Kwa kila mmoja angetulia kwenye darasa lake. Sawa? Hata wale waliosimama. Kama uko viongozi huko kwenye madarasa yenu, kwenye madarasa yenu. Wanakuja kujinadi marais, sawa? Kwa hiyo tungeanza kwa upande wa ladies first, sawa sawa. Tuanze na Daniel Abasoba. Nyabasoba. Daniel Nyabasoba. Karibu sana.
Habari za jioni. Hamjambo. Asanteni. Bila kupoteza muda wala wakati, nadhani mmesikia, nadhani nitakuwa na muda mdogo wa kuongea, lakini nina mengi sana ya kuahidi, na mengi sana ya kuambia, na natamani sana maswali mengi kutoka kwenu. Basi ningeenda moja kwa moja kuwaambia ni vitu gani ambavyo naweza nikawatekelezea nitakapoingia kwenye uongozi, I mean kuwa mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi ya chuo cha walimu Katoke, ya wanachuo. Kitu cha kwanza ningeanza kwenye sekta ya elimu. Kwenye sekta ya elimu hapa nadhani tuna uhitaji wa kurekebishiwa miundombinu na mifumo ambayo itatupatia sisi muda na uwepesi wa kupata muda wa kujisomea ili tuweze kupata maksi nzuri katika masomo yetu ambayo tunayasoma, si ndio hivyo? Kitu cha pili, kuna uhitaji sana wa kuzingatia muda wa elimu. Bora huo unavunjwa muda wa vitu vingine kuliko muda wa elimu uvunjwe kwa sababu ya ratiba zingine. Kwa hilo swala litazingatiwa. Kitu cha pili ambacho ningependa kueleza ni kuhusu miradi, namaanisha katika sekta ya uchumi. Katika sekta hii miradi tutakayopenda iendelezwe ni ile miradi ambayo tutaona na maslahi kwetu, kwa sababu ukiangalia hapa chuoni nadhani tuna miradi mbalimbali ambayo tunaifanya na miradi ni mingi. Kwa hiyo tutahitaji sisi kama sisi wanachuo miradi hiyo tunayoifanya sisi iweze, tuone manufaa yake, tuone faida yake, tuone zao la miradi hiyo. Kitu kingine ni katika sehemu ya nidhamu na ulinzi.
Nadhani kama mtanipa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi, kwa serikali ya wanachuo, samahani, kama mtanipa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya wanachuo chuo cha walimu Katoke, hamtosikia kauli mbaya wala maneno mabaya kutoka kwa viongozi. Namaanisha serikali yangu, namaanisha uongozi mimi nitakaoweka hautakuwa na kauli mbaya kwa watu wake. Haya, naomba niongee jambo jingine. Nadhani jana nilivyoongea na leo sikugusia katika swala la michezo, burudani, hilo swala sifikia, lakini ni vitu vingi sana ambavyo tutavirekebisha, ama ni vitu vingi sana ambavyo tutatamani tufanye nitakapoingia katika uongozi, kama mkinipa ridhaa ya kuwa rais wa serikali ya wanafunzi ya wanachuo. Kitu cha kwanza, kuzingatiwa kwa muda wa michezo. Namaanisha ratiba ya michezo itazingatiwa vilivyo. Kitu kingine ambacho naweza kawaidi, hususa kwa maboys, nadhani hapa chuoni kuna utaratibu wa kuangalia taarifa ya habari pia mechi mbalimbali, lakini utaratibu huu unaona upo, lakini bado haujaridhisha. Kwa hiyo mimi nawaahidi kama nitaweza kuwa kama mkinichagua kuwa rais, ligi zitakuwa zinaangaliwa kama kawaida. Nawaahidi hivi, ninawaambia hivi kwa kuhakikishia. Kwa mfano mkiangalia kwenye ligi tuseme EPL, mara nyingi huwa ligi na mechi zile ambazo ni kali huwa zipo weekend, lakini inashindikanaje sisi hizo mechi za weekend kuziangalia? Kitu cha mwisho, ndugu wanachuo, ningegusia katika swala la chakula. Katika swala la chakula, muda wa chakula umekuwa hauzingatiwi vilivyo kwa muda huu. Unakuta nafika muda wa chakula, lakini bado watu hawajafika sehemu ya chakula kwa sababu shughuli fulani inaendeshwa. Lakini ningewaomba kama ningeweza kuwa mwenyekiti wa serikali ya wanachuo, jambo hili litaangaliwa kwa umakini, watu wao wanapata chakula kwa muda uliopangwa. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti kwa utaratibu mwingine unaendelea aweze kuruhusu maswali. Mwenyekiti, asante.
Kama mgombea wetu alivyojinadi Bwana Daniel, natumaini mtampatia kura zenu, sawa? Sasa nahitaji maswali mengi, sawa? Maana huyu ndo nafikiri ndo rais wa chuoni baadaye.
Sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa uchaguzi, swali langu ni moja tu. Hapa chuoni kuna baadhi ya wanachuo hawatumii nyama siku ya Jumamosi, wanatumia maharage kuanzia Jumapili hadi mpaka Jumapili inayokuja. Sasa je, tutakapokupa ridhaa ya kuwa rais, hawa wanachuo utawasaidia aje?
Swali zuri kwa watu ambao hawatumii nyama. Ni kweli ni jambo ambalo nitakushangaza, hawatumii nyama halafu wanaendelea kula maharage kila siku. Ni swala ambalo ni kama kutokuonyesha kuwajali. Kwa hiyo kama nikiwa rais, watu hao wataangaliwa, kwa sababu hapa chuoni tuna miradi mbalimbali, si ndio hivyo?
Na miradi hiyo haipo kwa ajili ya vitu vingine, ipo kwa ajili yetu sisi wanachuo wa chuo cha walimu Katoke. Kwa hiyo hao watu wenyewe waondoe wasiwasi, kama mimi nitakapokuwa rais, watafanyiwa mpango wowote, watakuwa wanabadilisha mboga, sio maharage tu kila siku. Watafanyiwa mpango, watakuwa wanabadilisha mboga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa uchaguzi. Ninalo swali kumuuliza mgombea ambaye amesimama mbele yetu hapa, kwa sababu ndo mwenyekiti wa serikali ya wanachuo inayofuata. Na siku zote ukiwa mwenyekiti, raia wote wanakuangalia wewe, si ndivyo? Kwa sababu sasa hapa ndo tunaenda kutengeneza, huyu ndo driver sasa wa gari yenyewe kabisa. Sasa swali langu ni kwamba siku zote ukifika kwenye taasisi kama hii hapa, huwaga tunaletwa kwa lengo hili moja, ila mengine huwaga anasema ni minor. Kitakachotuleta hapa sisi ni jinsi elimu ambayo taigeni hapa na inatusaidia katika maisha yetu ambako tutakakoenda. Lakini tayari mwenyewe katika kampeni zako tokea jana mpaka saizi unathibitisha kuwa elimu tunayoipata hapa au taaluma yetu hapa bado haijakidhi viwango, si ndio hivyo? Sasa ni shughuli zipi ambazo umezibaini wewe mwenyewe kuwa zinaweza kusababisha taaluma yetu ikashuka na mikakati uliyoipanga ambayo inaweza kusababisha hao wananchi wote wakapata matokeo mazuri kwa kupitia uzoefu ambao umeshaona, umeshakuwa kiongozi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umevibaini ambavyo vinaweza kusababisha ukavifanya na taaluma yetu ikaongezeka juu. Na ukiangalia sasa hizi wanasema mwaka wa kwanza sijui ngapi hamna distinction, na hiyo distinction inahitajika, si ndivyo? Sasa tuambie hiyo mikakati uliyoiweka ili na sisi ambao tutatoka basi tuweze kupata vitu vizuri.
Swali nadhani moja kwa moja limeenda kwenye masuala ya elimu, sio hivyo? Na umeniambia kwamba ni shughuli zipi ambazo zinafanya mpaka hali hii ya kuwa na ufaulu mdogo kielimu, na ni mikakati ipi ambayo nimefanyeje, ambayo mimi nimeipanga ambayo itatekelezwa ili iweze kufanya. Kwanza, swala la kwanza kama nilivyosema ni kutujengea, yani sisi wanachuo kama wanachuo tuna uhitaji mkubwa sana wa miundombinu bora, miundombinu ambayo itakuwa inarahisisha katika ufundishaji na ujifunzaji. Ukiangalia mifumo ambayo itapangwa, mifumo na mikakati ambayo nitakuja kuiweka nitakapoingia katika serikali, kuwa mwenyekiti wa serikali ya wanachuo cha walimu Katoke, inaweza ikasaidia swala la elimu kupanda. Kwa mfano, tuna uhitaji wa kuwa na vitabu vya kutosha, ndio. Vitabu mnaona ni vingi, vitabu mnaona ni vingi, ndio. Na mimi naweza kusema hivyo, mtu kasema labda vitabu vipo vya kutosha, ndio, lakini kuna kitu unaweza ukawa na kihitaji kikakosekana, si ndio hivyo? Kwa tuna uhitaji wa kuwa na kila kitu ambacho kinaweza kutuwezesha sisi kufanyeje, kupata marks za juu za ufaulu. Wakati mwingine miundombinu kuwa dhaifu, si ndio hivyo? Kama hapa tunavyoona watu kuna masuala mengi ambayo wakufunzi wetu wanatupatia kuyatafuta. Anakupatia assignment kwamba nenda utafute kitu fulani kitu fulani usome, lakini kinakuwa kigumu kukipata kwa sababu hamna sources za kupata hivyo vitu. Ningetegemea labda chuo kingekuwa na wifi, ndio hivyo? Ndio hivyo. Kama tunavyoona kuna ICT room pale ipo, lakini haijakonektiwa na internet. Kwa hiyo watu wanajifunza, lakini miundombinu ndio sio bado bora. Lakini nategemea kwa ushirikiano wenu nyie, kama mtanipa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya wanachuo, haya masuala yote yatashughulikiwa, na naamini mifumo ambayo itajengwa hapa ni mifumo ambayo itakuja kusaidia watu kuongeza ufaulu wao. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, naombeni kura zenu. Nahisi ni mambo mengi sana ambayo yanayohitaji urekebisho katika masuala ya taaluma ili watu waweze kupata nini? Kupata ufaulu mzuri. Ni masuala mengi sana, hata nikisema niyaseme hapa naweza nisiyamalize.
Tena swali lingine. Kwa hiyo Kuna swali lingine? Muda unaenda. Sasa ningependa kumuondoa bwana Daniel aende kukaa mwenye heshima zake. Sasa mwenyekiti mwingine ambaye anagombea nafasi ya urais Bwana Elias Zengo.
Katoke mpya. Tusikilizane. Ase, naomba usikivu kidogo. Ya, sina mengi sana ya kuongea, mengi tumeongea jana usiku mle. Lakini sina mengi sana ya kuongea, mengi tumeongea jana mle ukumbini, lakini nitagusia vitu viwili tu. Cha kwanza michezo. Tuna Azam TV pale, lakini waka tucheki movies. Kuna sio kama kila mtu anapenda football eh. Kuna watu wanapenda movies, series and seasons, ndio hivyo eh. Kwa hiyo tutafanya utaratibu ambao watakuwa wanafanyaje? Wanacheki muda wa weekend. Alafu pia kuna kama mkinichagua kuwa mwenyekiti wa serikali ya wanachuo, nitahakikisha natoa zile adhabu ambazo sio za msingi. Unakuta mtu anarukishwa kichura pale, alafu watoto wakatokea wanapita pale, alafu then unaenda kuwafundisha, wanajisikiaje? Kwa hiyo sikilizane kidogo. Taweka utaratibu ambao kama mtu unakosa unaandikwa jina, then ukifika muda husika unaenda unafanya, unapewa nini? Adhabu. Na adhabu nitahakikisha zitakuwa zinatolewa muda ambao sio wa darasani. Mtu akae darasani asome kama muda wa darasani, adhabu unafanya muda wa nje. Zinakuwa zinatolewa muda ambao sio wa darasani, nimekosea hapo. Kama ni muda wa darasani mtu anakaa anafanyaje? Anasoma. Ya, ni vitu vichache tu ambavyo nilikuwa nimeandaa kama hivi hapo, vingine tumeongea jana. Kwa kama una swali unakaribishwa.
Swali la kwanza lilikuwa linahusu, unajua mimi kama katibu wa scout, chuoni hapa inaniwia vigumu sana. Sawa mheshimiwa? Yaani scout tunadharaulika kusema kweli. Yaani unasikia mheshimiwa, unakuta sisi kama scout kuna wizi labda unatokea huko, tunaenda kulinda mchana tuingie darasani, lakini tukija hapa tunadharaulika, tupewe heshima yetu kama scout. Sawa? Sijamaliza. Unasikia mheshimiwa, tukiongelea scout ni jeshi la nini? Jeshi la chuo. Sawa? Sasa usiku ule si kazi ndo tunafanya, tunakaa hadi saa 5, saa nyingine tunazunguka kuangalia mazingira yanakuwa salama, tukisaidiana na walinzi, lakini hatupewi heshima yetu. Unakuta scout amechelewa tu kidogo, anaangalia nani usalama wa mabwenini huko, kichura, adabu. Hatuelewi mpaka sasa hivi, hatuelewi umuhimu wa nini? Hatuelewi umuhimu wa scout. Naomba unifafanulie hilo. La pili, kuna swala la uchumi. Sawa? Kukuza uchumi wa nini? So, masuala ya uchumi. Sasa unajua kuna TV iko bure pale, eh? Alafu mechi.
Scout. Katika uongozi wangu kama mtanipa kura, nitahakikisha scout anapata heshima yake. Kwanza hatofagia. Unaona? Sikilizane. Sikilizane basi. Kwanza hatofagia, lakini kama si anafagii na anasimamia kama viongozi wengine, na scout nitamtemu kama viongozi wengine kwa sababu ndio mlinzi wa nini? Wa chuo. Mimi na imani hapa mwanzo hapa kuwepo na Azam TV, si ndio hivyo? Ilifanyika michakato watu wakafanyaje? Wakanunua, si ndio hivyo? Na mimi mkinipa kura zenu nitafanya mchakato, tutanunua.
Hiyo DST hiyo kwa kushirikiana na mwalimu wa mchezo hapo naweza nanisikia Madam Eliza.
Yetu.
Sasa hizi nashukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Kiongozi, nataka nikuulize swali moja kwamba tukizingatia elimu tunayoipata, yani kusoma, kucheza, sijui kula, yani kila kitu kinachofanyika kinategemea na afya ya mwili, si ndio? Afya ikiwa salama, tutaweza kucheza, tutaweza kusoma, tutaweza kufanya mambo yote. Lakini badala yake, yani kuumwa, yani mtu akiumwa, yani mtu anamchukulia hizo. Ukimwambia mtu unaumwa, yani anakuchukulia hizi. Yani mtu anataka kuone una sijui umelala, unatambaa ndo atajua unaumwa. Sasa nataka kujua wewe kama mgombea wa urais umeweka mikakati ipi kusaidia watu? Maana yani inachukuliwa poa sana, swala la afya linachukuliwa poa sana. Sasa niambie umejipanga vipi?
Swala la afya kwenye kwanza, nimeona kiongozi aliyekuwa na kwenye hiyo sekta alikuwa na mzigo mkubwa sana, kwa sababu alikuwa na vitu vingi, alikuwa kwenye mazingira, afya, sina usafi. Kwa hiyo kama mkinipa kura zenu, nitashauri na walimu apatikane kiongozi anayehusika na afya tu ili kupunguza majukumu. Alafu pia nitahakikisha unakuwepo utaratibu mzuri wa upatikanaji wa dawa. Kuna watu wanaumwa tu, anaumwa ugonjwa ambao anaweza akapata dawa pale, lakini anashindwa kupata nini dawa kwa sababu ya ukosefu wa utaratibu mzuri, yani utaratibu hauko vizuri wa kupata nini, wa kupata dawa.
Yaani leo kwenye TV mimi ndo naonekana.
Na hivi tuko mbele.
Jeshi.
Utatusaidiaje sawa? Sio wale wenye magonjwa ya chini chini yani dispensary au katoe taarifa kwa katibu bwana na nini? Unajua unauma dakika 30 unaweza kuwa uko sawa. Sasa kwa bahati mbaya wewe tulieni basi. Umebanwa kwa hizo dakika 30 au saa moja, umelala bwenini, mwalimu akukuta, unabageza kuwa naumwa afu ulikuwa fresh. Hadi hapo utatusaidiaje si? Wenye magonjwa hivyo yani.
Jua tu hamna ugonjwa wa chini chini wala wa juu juu, sawa? Kwa hiyo ukiugua unapelekwa wapi? Sidhani kama mtu anaumwa nusu saa baadaye anapona, yani hiyo itakuwa si ni miracles.
Na mpenzi mtazamaji wa Madola TV, kama nilivyokuambia kwamba tutakuletea matukio yote yanayoendelea hapa katika chuo cha Elimu Katoke. E bwana, kama unavyoona kelele na za watu wanavyotawanyika, sasa hivi tumemaliza kupiga kura. Also what next, kitu kinachofuata ni kwamba tunatawanyika, then thereafter kinachofuata sasa tunaenda kutawanyika, then watatangaza matokeo, it means itagongwa kengele, then baada ya hapa tutakuja kutangaza matokeo. Sasa nikusiwe mtazamaji wa Madola TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Unaona nipo na mwanahabari wangu hapa together sana Madola TV. Sasa tuendelee, endelea kutufuatilia hapo hapo, tunaenda mapumziko, then tukirejea tutakuwa na matokeo kamili ya nani amekuwa rais, nani amekuwa makamu wa rais na nani kakosa.
Nani kakosa?
Twenzetu.
Uhakika.
Na mpenzi mtazamaji wa Madola TV, na hapa tulipo hawa ni mawakala wa wagombea ambao wamechaguliwa, ambao wanaenda kuhesabu kura za mmoja baada ya mwingine. Kila mgombea hapa ana wakala wake. Ukianza pale na Bwana Daudi anamwakilisha mgombea wake, Bwana Mrs. Doto anamwakilisha mgombea wake, pamoja na shehe wangu hapa anamwakilisha mgombea wake, lakini pia bila kumsahau Sheikh Shabani kwa anamwakilisha mgombea wake, na hapo na mwenyekiti wa leo ambaye alikuwa anasimamia uchaguzi wa leo and wanaenda kusimamia uchaguzi. Uchaguzi ni wa haki na ni wa uhuru. Tunasema demokrasia chuo cha Elimu Katoke inafuatwa. So what next? Tusubirie matokeo yatakuwaje. Mawakala hawa hapa watatutetea habari, watatupasha nini kilichojiri, nani kashindwa, nani kapata, nani kawa rais. Ngoma bado ni nzito, nikusii endelea kuwa katika runinga yako ya Madola TV, usubscribe, endelea kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. E bwana, mpenzi mtazamaji wa Madola TV, kama nilivyokuambia kwamba for this time tunasubiria matokeo. Nimekuonyesha pale mawakala, lakini pia walimu pale wako pale wanaendelea kuhesabu kura, nani amepita, nani hajapita, nani amefeli, nani amefaulu. Sasa bwana, nimeona sio rahisi kuwatafuta wapambe wa Mr. Daniel ambaye Alijinadi jana kama nilivyokuletea clip ile ulivyoona, wapambe walizungumza mengi. Mpambe wa kwanza kwambia ni heri upotee njia kuliko kupoteza nauli, cause ukipoteza nauli alafu haujui njia ndo hapo itakuwa kashishi. Sasa hapa ninao wapambe hawa, pengine wataenda kueleza na hali jumla ya uchaguzi wameionaje, cause wamejinadi mara ya pili na umewaona. Bwana, habari vipi Mr. Juma?
Ah, salama kabisa. Kwema.
Ah, bwana wewe ni mpambe wa Mr. Daniel, sio?
Ndio.
Na umeona hali ya uchaguzi ilivyokuwa, pengine hali ya uchaguzi ilivyokuwa umeiangaliaje na unaichukuliaje kwamba nini kitatokea pale?
Ah, nadhani umeona mwanzo mwisho hali ilivyoenda, kampeni ya mara ya pili ilivyoenda. Nadhani umeona mgombea wetu Daniel alivyoongea point nzito, alivyojisimamia vizuri katika uongeaji na alivyotetea majibu yake katika maswali yaliyoulizwa.
Na pengine unaona asilimia ngapi kwamba Mr. Daniel kweli anaweza kupita akawa rais?
Nadhani kama unavyojua hichi chuo chetu kina wanafunzi 200 na kitu. Asilimia kubwa iliyopo ni 90%. Tuna hakika kura 200 zinamwangukia Mheshimiwa Daniel.
Kura 200 za mwangukia Mheshimiwa Daniel. Na
Zilizobaki tunamwachia mpinzani wetu.
kwa nafasi ya upendeleo kabisa nikupende kuambia waambie watazamaji wa Madola TV usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika kipindi hiki cha kampeni.
Everyone don't forget to subscribe.
Sasa Juma, wala mwisho kabisa nikwambie kwa nafasi ya upendeleo waambie watazamaji wa Madola TV usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Basi wapenzi wa Madola TV, msisahau kusubscribe, kucomment and share.
Asante sana na nikupongeze sana kwa mpambe wa Mr. Daniel na umejitoa sana.
Asante sana.
Tunaye mpambe wa pili atajieleza yeye ni nani, anatoka wapi na cause watu bwana, watu kama wakiona watu wamekaa hivi bwana. Bwana, habari vipi kwanza?
Salama salama ndugu yangu.
Mzima kabisa. Naona na ndevu hizo zimeota chini huku.
Mzima sijui wewe. Majali wa mashallah.
Bwana, waambie watazamaji wa Madola TV tunaongea na nani na inakuwa kuwaje mpaka huku hapa?
Na bwana, mimi unaongea na bwana Martin kabisa, lakini watu wanapenda sana kuniita bwana Uchebe. Bwana, mimi sina maneno mengi kama jana nilivyozungumza. Unajua sisi ambao tumebahatika kuishi na watu wengi, tunajua vitu vingi ambavyo vinaenda kutokea.
Naam.
Na kuna watu ambao ukishawaona bwana, unajua kabisa hapa tuna mtu, hapa hatuna mtu. Kwa mimi kuhusu bwana Daniel, kama alivyokuwa anazungumza, sera zake zimeongea zenyewe, na yeye mwenyewe ukimwona mwili wake na jinsi anavyoongea, vitu vinasadifu kabisa yaliyomo. Umeona? Kwa hiyo sina shaka naye, bali mimi nazidi kukazia tu usemi wangu wa jana bwana, kwa bora upotee njia kuliko kupoteza nauli bwana. Maana na nauli hapa tuna tusiipoteze.
Bora upotee njia kuliko kupoteza nauli. Na Mr. Uchebe, hali ya na I mean hali ya kampeni umeiona leo na uchaguzi ulivyokuwa, pengine wewe kama wewe una asilimia ngapi kwamba Mr. Daniel anaweza kupita akawa rais wa serikali na wanachuo cha walimu Katoke?
Na sisi ni kama familia, kwa sipingani mbali na ndugu yangu kama alivyosema, 90% zote za kwetu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aongeze kudra zake tuweze kufikia malengo yetu.
Na mwambie watazamaji wa Madola TV neno la mwisho lolote ambalo ungependa kuambia jioni ya leo.
Mimi ningependa kuambia tu watazamaji wa Madola TV msiache kusubscribe na kushare na kucomment.
Na mpenzi mtazamaji wa Madola TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na kuomba please kama hujasubscribe basi usubscribe, lakini shukrani za dhati zije kwako wewe ambaye umekwisha subscribe sasa hivi na unatufuatilia katika simu yako ya mkononi au katika runinga yako. E bwana, hii ni Madola TV, taarifa zote chuo cha Katoke zinakuja kiganjani kwako. Please, please subscribe afu bonyeza alama ya kengele hapo.
Na neno hapo hapo hapo, wanachuo wa chuo cha Ualimu Katoke, jiandaeni kumpokea Daniel kama rais wa chuo cha Katoke.
Naam. Asante sana. Madola TV pamoja sana. Tena mtazamaji wa Madola TV, kama nilivyokuambia, this time round up tumerejea kwa ajili ya kuchukua matokeo, kwa ajili ya kujua nani ameshinda, nani hajashinda. So tufuatilie, endelea kuwa nasi, utajua moja kwa moja nani kashinda, nani ambaye hajashinda. Kama unavyoweza kuona, raia wanarejea kukaa tena katika mistari yao waweze kusikiliza matokeo. Mawakala wamekwisha kwenda, wamekwisha angalia na nani mshindi, nani ambaye sio mshindi. Najua mawakala watakuwa na matokeo pamoja na wakufunzi ambao wamehesabu kura. So nikusihi wewe mpenzi mtazamaji wa Madola TV, endelea kutufuatilia ujue nani rais wa chuo cha Katoke na nani makamu wa.
Wapiga kura walikuwa 283. Kura zilizoharibika katika nafasi ya makamu wa urais ni kura 3. Katika nafasi hii ya makamu wa urais, Madamu Elvira D Paulo amepata kura 81.
Nasra A Singano amepata kura 199. Pewa. Ninamtangaza Nasra A Singano kuwa mshindi wa kiti cha makamu wa urais wa serikali ya wanachuo. Bwana Elia E Zengo amepata kura 60. Tulieni, tulieni, tulieni wanachuo. Lakini Bwana Daniel J Nyabasoba amepata kura 221. Kwa mamlaka niliyopewa, narudia mara tatu hapa, mwe makini. Kwa mamlaka niliyopewa mimi Mo kama Mo, Mo kama Mo, namtangaza Bwana Daniel J Nyabasoba kuwa mshindi wa kiti cha urais wa serikali ya wanachuo. Wote ambao nimewasoma hapa, naomba aje mbele. Nianze kwanza na nafasi ya makamu wa urais wa serikali ya wanachuo
Mama hapa kwa shukuru kwa kura zenu. Asanteni sana, sikutegemea. Asanteni.
ya urais, Bwana Daniel J Nyabasoba.
Asante. Kwanza niwashukuru wote kwa kunichagua kuwa mwenyekiti wa serikali ya wanachuo cha walimu Katoke. Na mimi nitashirikiana vya kutosha. Nipende kuwashukuru.
Wanachuo, navyohisi kwamba zoezi letu limekamilika la kuwapata viongozi wetu katika Katoke. Naamini tutaonyesha ushirikiano katika kila sehemu, au sio? Sasa kitu cha muhimu sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Madoa TV, hatimaye bwana, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na hatimaye kama tulivyoanza kwamba ulikuwa unaona vigogo leo wanagombania nafasi ya makamu na rais mwenyewe. Sasa tumefikia mwisho na wameweza kupatikana washindi, kura zimepigwa, misingi ya demokrasia imefuatwa, wamechagua makarani, wameenda kusimamia kura zao na hatimaye tumeweza kupata matokeo kama ulivyoweza kuona hapa. Sasa mbele yangu hapa ninao washindi wawili ambao wamebahatika kushinda rais na makamu wa rais katika serikali ya wanachuo chuo cha Walimu Katoke. Ningependa waongee jambo lolote ambalo maybe shukrani, jambo lolote la kuwashukuru waliowapigia kura, wewe ambaye unatuangalia sasa hivi mtazamaji wa Madoa TV ambaye ulikuwa unatufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikianza na upande wa makamu wa rais, pengine ana neno lolote la kuambia watazamaji wa Madoa TV. Kwanza unaitwa nani, alafu uambie watazamaji wa Madoa TV neno lolote lile la shukrani.
Kwa majina naitwa Nasra Basi Singano. Nimechukua nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwanza napenda kuwashukuru wote walionipa kura. Afu kingine mimi sina mengi. Napenda tu kuwashukuru. Asanteni.
Asante sana Nasra kwa kupata nafasi hiyo na hongera. Na mpenzi mtazamaji wa Madoa TV, na pembeni yangu ninaye mtu ambaye ndo rais wa serikali ya wanachuo kwa sasa, japo hajaapishwa lakini muda si mrefu ataapishwa hapo mbeleni. Bwana, naomba waambie watazamaji wa Madoa TV neno lolote na shukrani yoyote kuhusu uchaguzi, maana ilikuwa sio jambo jepesi kupita vikwazo vyote ulivyopita.
Asante. Naam. Napenda kushukuru sana, napenda kushukuru watu wote, napenda kushukuru wanachuo wote ambao wameshiriki katika uchaguzi huu, maana uchaguzi umefanyika wa haki na umefuata sheria zote za uchaguzi. Kwa hiyo nipende sana kuwashukuru kwa kunichagua kuwa rais au mwenyekiti wa serikali ya wanachuo chuo cha walimu Katoke. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote wale ambao tumeshirikiana nao mpaka kuja kufanikisha jambo hili.
Kwa hiyo na mimi tutaendelea kushirikiana kwa nashukuru sana.
Tunakushukuru sana kwa wewe ambaye umetufuatilia. Nakushukuru sana ambaye wewe ambaye umekwisha kusubscribe channel yetu ya Madola TV na unaendelea kupata habari moto moto. Wewe ambaye hujasubscribe bado, please please nakuomba endelea kutufuatilia, subscribe upate habari moto moto. Bwana, sisi tumefikia mwisho na huyu sasa ndo ataenda kuwa I mean rais wa serikali ya wanachuo cha chuo cha Katoke. Ukifika basi utawasiliana naye. Mimi naitwa Hussein Madola, sina la ziada, nikutakie jioni njema.